Wale wazee wa kuzoom basi unaambiwa katika pita za hapa na pale mambo yakaonekana hadharani. Kipindi cha kwenda kumzika marehemu Dida Shaibu aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi, unaambiwa ilizi iliweza kuonekana maeneo hayo, na inasadikika kwamba kuna watu ambao walikuwa na chuki na walikuwa na utofauti mpaka imefikia hatua hata katika kaburi lake na hata katika sehemu yake pia wameweza kuweka ilizi, jambo ambalo limekuwa ni jambo baya na ni jambo la kishirikina na ni jambo ambalo ni la Uswahili. Bila shaka ni mambo ambayo tumeshayazoea kuyaona katika sehemu tofauti tofauti, lakini haikuwa ni sehemu pekee kabisa. Kama tunavyojua kabisa kwamba mambo kama haya huwa inaonekana kwamba yanafanywa na Waswahili tu, basi imeweza kuwa ni sehemu kubwa ya kuonyesha kwamba Dida na hata maisha aliyokuwa anaishi kabisa hakuna ambaye alishawahi kufikiria ama kuwahi kumwazia katika mambo kama hayo ya kuweza kufanyiwa vitendo vya kuwekewa ilizi katika kaburi lake. So imekuwa ni jambo ambalo bila shaka kuanzia hata wahusika wenyewe wameweza kuona kwamba ni Uswahili, na hata pia kwa wale ambao pia walikuwa ni watu wa karibu sana na Dida, kitendo cha kuona ilizi maeneo karibu na kaburi la Dida Shaibu, imekuwa ni kama uchuro ambao unaambiwa kwa baadhi ya watu wa karibu, kuanzia pia hata majirani wameweza kulithibitisha hilo kwamba unapokutana na jambo kama hili katika msiba, basi hesabia ni kama uchuro. Kwa hiyo kitendo cha kukuta ilizi maeneo ama karibu na msiba wa yoyote yule, basi jua kwamba msiba huo umekuwa na uchuro, na kama unavyojua Waswahili bwana huwa hawakosi cha kuzungumza, lakini jambo ambalo pia limeweza kuonekana eneo la tukio ikiwa ni karibu na kaburi la marehemu Dida Shaibu. Cha msingi tukutane kwenye comment.